Okay. Sawa, nilikuwa nazungumza hapa Albert kuhusiana na kikosi cha Simba.
Naam.
Amesema kwenye ushambuliaji Simba iko vizuri sana, lakini pia ndio eneo waliokuwa wakiendelea kusajili wachezaji siku hadi siku, na ukatoa maoni yako kuhusiana na eneo ambalo Simba wanatakiwa kulifanyia maboresho hasa katika eneo la kiungo.
Ndio. Ndio.
Umezungumza hivyo. Kwanza kiungo, zungumza kabisa wazi, kiungo wa aina gani?
Kwa sababu Yusuf Kagoma ameonekana kuwa muhimili tangu msimu uliopita wa Simba. Basi kiungo ambaye alikuwa anahitajika pale ni kiungo ambaye anaweza akawa na uwezo wa kupandisha mashambulizi aidha kwa pasi au kwa kukokota mpira.
Yaani kiungo wa chini, wa kati au wa juu?
Kiungo wa kati,
Okay,
Kwa hiyo
kiungo wa kati.
namba 8.
kwako Nabi Kamara na mwenzie nani Hassan Kante bado.
No. Yaani ulichokisema kuhusu kwamba kiungo anaenda anapiga pasi mafu anaenda kujificha, ndio Nabi Kamara anachokifanya.
Ah.
Alichokisema hapa Hamisa, same same anachokifanya Nabi Kamara, anapiga pasi nyingi salama sana. Sasa
Lakini baadaye haonekani kwenda kudevelop kile alichokianzisha.
na inawezekana labda ndio uwezo wake huko pale, au inawezekana kwa sababu alikuwa na utulivu labda kocha akaamua mchezeshe pale. Kwa hiyo ukishakosa huo msingi wa kiungo cha kati, inamaanisha timu yako inakuwa inapitika kirahisi sana.
Ndio.
Na Yusuf Kagoma yeye ana ubora wake kwamba ni mtu ambaye ana uwezo wa kuwini mipira mingi na ni ubora mkubwa sana ambao sasa ni ngumu sana kusacrifice kwamba yani huu ni utoe kafara asicheze, nichezeshe viungo wengine ambao watakuwa na mpira, kwa sababu ukiangalia pale Yanga nani Simba, kiungo gani mwingine anaweza kukupa energy ya kuwini mipira zaidi ya Yusuf Kagoma? Utakuta hapana. Sasa angalia dirisha kubwa la usajili, wamesajili viungo, wamesajili Neo Maema, wamesajili Morris Abraham, hao wote ni viungo wa juu, wote hao ni viungo washambuliaji kiwasilia, si ndio? Umemsajili Nabi Kamara ambaye mwanzoni alikuwa kama left back, alikuwa ni mkabaji, unaona, ambaye sasa ni mkabaji wa pembeni. Sasa Yusuf Kagoma msimu uliopita alikuwa na Fabrice Ngoma ambaye mara nyingi unaona partnership yao ilifana kwa sababu Fabrice ni mtu ambaye ana uwezo wa kuprogress team, si ndio, na kuipeleka mashambulizi mbele, na hata inapohitajika yeye kuongeza namba kwenye box, Fabrice Ngoma alikuwa ana uwezo wa kufanya hicho kitu, huku akimwacha Yusuf Kagoma yeye akilinda ile safu ya ulinzi. Sasa ameondoka Fabrice Ngoma ambaye alikuwa ni uti wa mgongo wa timu katika namna ambavyo inavyocheza. Wachezaji walioletwa wote hawakuweza kufikia hizo expectations. Sometimes watu walikuwa wanasema baba Morris Abraham achezeshwe kama namba 8, lakini unaona sio mchezaji ambaye anapenda kucheza sana chini. Kinachotokea ni nini? Unakuta mechi nyingi za Simba inamlazimu Mpanzu ashuke chini, inamlazimu Kibu Denis ashuke chini, au wale washambuliaji wote washuke chini. Unamkuta mshambuliaji hapa kama Jonathan Sowah, Selemani Mwalimu anakuwa na gap kubwa kati yake yeye na timu nyingine. Maisha timu hapa haiwezi kuflow kwa sababu kuna mchezaji mmoja ana miss. Kwa unakuta Jonathan Sowah yeye yuko juu na mabeki wa timu pinzani. Viungo wengine washambuliaji pamoja na mawinga wote wako chini. Wanajaribu kuprogress mpira mbele. Inamaanisha unairahisisha hata ile timu kukushambulia wewe kwa sababu mpira unakuwa kwenye zoni yako mara nyingi. Lakini unapokuwa una kiungo wa kati inamaanisha hata hawa viungo washambuliaji wanakuwa na uhuru wa kupanda juu kwa sababu wanajua mpira utafanyaje, utakuja. Kwa hiyo unaona amemuongeza Chama ambaye tunaona kwenye mechi ya Mashujaa yeye ndo alikuwa anacheza chini kuliko hata Morris Abraham.
Okay.
Kwa hiyo inamaanisha hata Chama mwenyewe anaona huu mpira unatakiwa uje juu. Nani ambaye anaweza kuleta juu? Yeye ana skill set nzuri ya kupandisha mpira. Inabidi ashuke. Lakini sasa unajiuliza kwenye hiyo circumstance mpira ukipotea, Chama anaweza kukupa nishati ya kurudisha huo mpira au ndio utasubiri wakina Morris ambao wamepanda juu au Yusuf Kagoma afanye hiyo kazi peke yake? Inakuwa ni kitu ambacho ni nini? Ni kigumu.
Yaani ana ustahimilivu.
Na okay? Yani ana ile tu haiba. Unajua mchezaji ni haiba, namna ambavyo umejizoesha. Kuna mchezaji yeye haiba ukabaji hana kabisa na hata huwezi kumlaumu. Kwa mtu kama Chama huwezi kumwambia wewe bana umlazimishe akabe. Ni mchezaji ambaye ana miaka almost 30. Sasa hana haiba hiyo tayari. Yeye ana ubora wake ambao unatakiwa utumie, ambao huo ubora wake unatakiwa ulindwe na watu wengine ambao watafanya hizo kazi chafu. Sasa unakuja unaangalia kwenye mechi dhidi ya Mashujaa, unamwona kocha Steve Barker alikuwa anajaribu kumtumia beki wa pembeni anaitwa David Kameta Duchu. Ajaribu kuingia ndani kidogo ili angalau invert, atengeneze ule ustahimilivu kwamba Kagoma asiwe peke yake, kwa sababu Morris Abraham anakuwa juu, Chama anakuwa juu, Kibu Denis anakuwa juu, Libasse Gueye anakuwa juu pamoja na ni Ora Asetoro, wote wanakuwa juu. Sasa hapa katikati tunamwacha Kagoma peke yake. Kibabage naye amepanda juu. Inapotokea kwenye transition kama ulikuwa unaona kwenye mechi ya Mashujaa, ulikuwa unaona yule Ondita ana uwezo wa kuukeli mpira, Baba Mapinduzi anaweza kuukeli mpira na wanapita kiungo cha Simba kirahisi. Rejea mechi ya Azam. Angalia zile goli mbili ambazo Simba alifungwa na Azam.
Goli ambazo zinafanana kabisa na zote zilianzia kwenye kiungo, kwamba kiungo tayari mpira ameshapoteza kwenye transition, amebaki kiungo mmoja. Inamlazimu Shomari Kapombe aje ampress. Alikuwa ni Akaminko. Muda huo Shomari Kapombe kuja kupress, Saduni anakuwa yuko free. Akaminko anamwekea moja, wanaenda wana set goli. Wanakuwa wamefunga. Goli la pili hivyo hivyo. Mpaka inafikia goli la pili, aliyekuwa kipa wao Yakubu Suleiman anamwambia, alikuwa ni Mligo kwamba yuko free Nado, yuko free Nado. Lakini sasa Mligo hawezi kwenda kumkaba Nado, maana atatengeneza space kubwa katikati, inabidi aje kwenye box yake awe compact. Nado anakuwa free. Ukija kwenye goli ambalo walifungwa na Mtibwa, same same way. Yaani unajikuta kwamba mazingira ni yale. Kuja kwenye goli la walofungwa na Petro de Luanda vile vile. Kwa hiyo unajikuta kwamba kiungo cha Simba pale hakina msingi ule bora, na tatizo la Simba kuu liko pale. Kwa hiyo wanaweza kwa kushambulia vizuri, lakini pale wanapopoteza mpira inabaki kwamba unategemea wale mabeki wako ndo wakuokoe sasa. Ndio maana utaona kina Rushine De Reuck msimu huu unakuta ana msimu mzuri sana kwa sababu anafanya sana hizo clearance. Ukija kwa Wilson Nangu the same hivyo hivyo. Lakini sasa timu inakuwa haina ile flow, kumaanisha kwamba hata huwezi kuidhamini kwamba hii mechi Simba atashinda. Yaani mechi yote ya Simba unaingia mkono juu kwamba hii mechi anaweza akafungwa au akashinda.
Sawa. Matumaini hayapo.
Siwezi moja kwa moja kujimaliza kwa sababu mashindano ya knockout ni mashindano ya hesabu. Huwezi jua maybe kesho Simba akishinda anaweza kaamka na hali gani kwenye nani, lakini
Twende tukamsikilize kocha Steve Barker ambaye huyu ni mkuu wa benchi la ufundi la wekundu wa Msimbazi Simba. Yeye ameshuhudia kipigo kimoja tu katika michuano hii ya ligi ya mabingwa kwenye hatua ya makundi dhidi ya Esperance de Tunis bao 1-0 pale nchini Tunisia. Kesho anakutana tena Dar es Salaam Benjamin Mkapa. Kikosi chake kikiwa kina mechi tatu hakina alama yoyote. Wanahitaji kushinda mechi tatu zilizosalia ili waweze kufuzu robo finali pasi kumtazama yoyote yule amefanya kitu gani. Inawezekana tukianza na mechi ya kesho ambayo anasema itafufua matumaini. Steve Barker huyu hapa ndani ya Kipenga na anatufafanulia zaidi kiufundi, yeye kocha, yeye mwongoza njia, nini anakiona.
Yeah, as you rightly say, obviously I think it's very clear for everybody and ourselves as a team that tomorrow is our last opportunity to stay alive in the group. So, there's just no option but to win the game. So I do believe that if we can get a win tomorrow, we still have hope to reach the knockout stages. Obviously, it would then be our responsibility to go away next week and then the last week at home to also win. So, but if we don't win tomorrow, then it's over for us. So very, very important that we approach the game as such. We've prepared really well. The team has progressed a lot over the last weeks. A lot of our players that were not available initially have now are available for tomorrow. A lot of the new players that have joined the team, a lot of them had debuts and starts during our midweek league match. So I think we're in a good space in terms of availability and options on offer for us to be able to play against ES Tunis tomorrow. We also know that they are also a good team, so we do know that to win the game we're going to have to play really well. But we do believe that we have an opportunity with our fans behind us playing at home, that we can go out and give everything that we can, 100% go out to win the match.
Haya, huyo ni Steve Barker, mkuu wa ufundi pale Simba Sports Club. Kwa ufupi zaidi alichokizungumza, anasema kesho ndiyo nafasi pekee iliyosalia kwa Simba kufufua matumaini ya wao kufuzu hatua ya robo fainali, kwa sababu wakishinda mechi ya kesho itawawekea pia matumaini ya kwenda kufanya vizuri katika mechi zilizosalia, lakini akipigwa katika mechi ya kesho itaendelea kuleta ugumu zaidi katika nafasi yao ya kundi D kutokana na kile ambacho wenzake tayari wameshakivuna mpaka kufikia hivi sasa. Kadhalika akifurahia ingizo la nyota wengine wapya ambao wamesajiliwa katika dirisha hili hapa dogo la usajili na kuahidi kwenda kufanya vizuri na kufanya mabadiliko tofauti na mechi ya kwanza ambayo walicheza pale nchini Tunisia. Na kundi la Simba likoje, Hamisa?
By the way, kundi la Simba kuna mchezo sasa hivi ambao unaendelea baina ya Petro Atletico de Luanda na Stade Malien.
Na Stade Malien dakika 60 mambo ni 0-0.
Dakika 60 mambo 0-0. Kwa hiyo inafanya kundi kuwa katika picha hii.
Anayeongoza kundi ni Stade Malien akiwa na alama 8. Wa pili ni Esperance de Tunis akiwa na alama 5 sambamba na Petro Atletico ambaye naye ana alama 5, wa mwisho ni Simba. Kwa hiyo hili kundi ukiliangalia alafu ukitrace back tulichokuwa tunakifikiri kabla ya mechi zote kuanza kuchezwa, kuna picha utaipata hapa. Na hiyo picha ni kwamba Simba ana safari ngumu mno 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 kufuzu hatua ya group stage. Yaani safari yake, I mean, yeah, of course robo final, I mean knockout stage. Ana
Umezungumza Stade Malien alama 8.
nani?
Alafu anafuata Esperance alama 5.
Esperance ana alama 5. Yes.
Alafu Petro
Petro huyo ana alama 5 naye. Kama mechi itasalia hivi, ina maana ndo kundi litabakia kuwa hivi.
watagawana alama moja moja.
Moja moja.
Kama mmoja kati ya hawa atashinda atakuwa na alama 7.
Ina maana kama Stade Malien atashinda ana alama 10 anafuzu.
Okay, Stade Malien ndo ana alama 8.
Na ana alama 7.
Ana alama 7.
Yes, kabla ya mechi ya leo. Yaani hapa silimo ana alama 7.
Kabla mechi ya leo alikuwa na alama 7. Kwa hiyo kwa sasa hivi iko sare live, ana alama 8.
Ana alama 8.
Kama atashinda atakuwa na alama 10.
Ana alama 10 atakuwa amefuzu.
Aya, Stade Malien atakuwa na alama 10. Huyu tumwache, tumpe tiki kama amepita tu, kwa sababu yeye hapo anatafuta alama 2 ili afikishe alama 10 ambao wengine hawataweza kuzifikia, si ndio hivyo?
Ndio.
Okay. Aya, tukija kwa
Yaani atakachokua nakifanya sasa hapo ni kutafuta nafasi, atamaliza nafasi ya ngapi, lakini kufuzu atakuwa ameshafuzu, whether ya kwanza au ya pili.
Sawa, tunakuja kwa Esperance ndo ana alama 5 baada ya kuifunga Simba juzi akafikisha alama 5.
Ana alama 5. Ina maana atabakia nafasi ya pili sasa.
Huyu kwa maana Petro Atletico alikuwa na alama 4.
Kwa hiyo atabakia na alama zake 4.
Kama atafungwa atabakia na alama 4, kama itakuwa ni sare atasalia na alama 5.
Na alama zake 4 yes. Atabakia na alama 5.
Sawa, alafu anakuja kucheza kesho Simba dhidi ya Esperance. Tuchukue mfano Simba ameshinda atakuwa na alama 3, atasalia katika nafasi ya mwisho.
Ya mwisho. Ambapo Esperance atabakia hapo hapo alipo.
Ehe, kwa hiyo atabakia hapo hapo alipo akiwa na alama 5.
5 ndio.
Aya, Simba aje ashinde mechi inayofuata, anakwenda kucheza na nani?
Na Petro Atletico.
Na Petro Atletico. Aende katika mechi inayofuata ashinde, atakuwa na alama 6.
Ashinde. Atakuwa na alama 6.
Petro anasalia na alama zake zile zile 5. Kama itabaki mechi hivyo. Kama itakuwa mechi tofauti basi atasalia na alama 4, si ndio? Si ndio?
Yeah, of course.
Sawa. Kwa hiyo Simba matumaini ya kufuzu yapo, ila tu lazima kesho ashinde.
Yaani kilichobaki kwa Simba ni football. Yaani ni hesabu zile za kawaida. Kwamba ukipiga calculator bado inakubali, haizimi.
Tukiwaki.
Haizimi. Calculator haizimi kwa sababu bado nafasi ya Simba sio kama haipo kabisa wao kuweza kufuzu. Kwa sababu hapa kwenye hili kundi ukiangalia the way ambavyo lipo ni kwamba Simba sasa hivi anachohitajika yeye ni kushinda michezo yake yote mitatu. Kwanza kesho amfunge Esperance, na mchezo ambao unafuata aende akashinde. Tena sio kumfunga tu Esperance, amfunge labda na zaidi ya goli moja ili baadaye hata ije iondoshe isikaleta shida tuje mwisho wa siku tuangalie tena vitu vingine hapo.
Ili ile head to head isilete shida. Iwe upande wake.
Akitoka hapo aende akamfunge Petro Atletico ugenini Luanda. Akirudi tena nyumbani mechi ya mwisho amfunge Stade Malien. Kwa hiyo kwa hesabu ya haraka haraka hivyo ina maana Simba akishinda michezo yake yote mitatu atakuwa ana alama 9. Sasa kitakachofuatia hapo ni kwamba kwenye kundi sasa ni nani ambaye sababu muda huo Stade Malien atakuwa ameshafuzu. Kwa hiyo ina maana kama kundi litabakia hivyo Simba atamaliza nafasi ya pili, Stade Malien nafasi ya kwanza ataondoka. Hiyo ni hesabu ya kawaida haraka haraka. Tuje sasa kwenye uhalisia kwa sababu hapa tumwangalie Simba peke yake, tunaziangalia hizi timu zote.
Tunawatazama na wapinzani wake.
Kwenye timu ambazo kwenye mechi, Simba na mechi mbili za nyumbani ambazo hizo ni mechi ambazo angalau inaweza kuwa na mwisho, ambazo inaweza kuwa labda ni mazingira rafiki yeye kushinda kwa sababu yuko nyumbani.
Ya kesho na ya mwisho. Ingawaje msimu huu Simba hajashinda hata mechi moja nyumbani.
Na ndio maana nakwambia Wastara, hizo mechi mbili ndio tunasema tunampa labda Simba faida zaidi kwa sababu kwanza ni mazingira ya nyumbani, na mashabiki, anakuwa na mashabiki wake, kila kitu kinakuwa kipo upande wake. Lakini sasa hizo mechi mbili ambazo unaziangalia Wastara, ya kwanza ni dhidi ya Esperance. Esperance ambaye kwa sasa hivi tumeshazoea ujue hizi timu za kaskazini kama leo Ahly wakicheza mechi za ugenini mara nyingi approach yao huwa ni kupoza mchezo, kutafuta alama moja. Lakini kwa jinsi ambavyo hili kundi lipo sasa hivi, Esperance kwenye huo mchezo kesho hataangalia kupoteza, yaani ataangalia kupata alama, whether apate alama moja ama apate alama tatu. Kwa hiyo hata approach yake atakapokuja kwenye huo mchezo haitokuwa kupoza game muda wote. Atachagua moments za kumshambulia Simba kwa sababu anajua kitu ambacho Simba atakuwa anajaribu kukifanya kesho. Anajua Esperance atakapokuwa anazuia atakuwa anazuia kwa idadi kubwa ya wachezaji. Kwa hiyo atakachokuwa anakifanya Simba labda let's say wakifanya build up, nyuma anakuwa anabaki wale mabeki wao wawili. Labda kuna nyakati ambazo fullback mmoja atakuwa anabaki ama kama atakuwa na kutengeneza ile rest defense ya watu watatu, au kuna muda kwa sababu tayari tunatafuta matokeo, let us risk.
Kuna muda watakuwa wanabaki mabeki wawili nyuma, wale fullbacks wa Simba wote kama ni Shomari pamoja na Kibabage watakuwa wanasogea juu na overlap kwa walau wale viungo washambuliaji wa Simba au wale wingers wa Simba Anicet pamoja na Libasse Gueye kuwa wanaombea mipira hapa ndani kwenye half space. Lengo ni nini? Lengo ni kujaribu kwa overload Esperance ambao unajua kuna muda atakuwa anazuia na watu watano nyuma, wanne katikati, labda mmoja juu, au atakuwa anazuia na watu watano katikati, wanne nyuma, mmoja juu. Utakuwa unazuia katika shape kama hiyo. Kwa hiyo tayari katikati utakuwa na idadi kubwa ya wachezaji. Kwa hiyo ili wewe uwe na numerical advantage, at least basi hao fullbacks wako wakiwa wanasogea juu, ina maana kwenye ule mstari wa pili kutoka mwisho wa ujenzi wa mashambulizi utakuwa na watu wanne. Fullbacks ambao wamesogea juu, viungo washambuliaji ambao wapo katika half space, katikati utakuwa na viungo wako wawili wa kiungo mmoja wa kati na kiungo mmoja wa juu. Kwa hiyo utakuwa ukiwa unatengeneza mashambulizi unakuwa katika shape hii. Unakuwa wawili nyuma, then viungo wawili katikati, viungo washambuliaji wawili inakuwa kama ni box midfield, then juu unakuwa una mshambuliaji wako mmoja plus hawa ma fullbacks ambao wametanua pembeni wanakuwa kama wingers. Kwa hiyo unakuta sasa Simba kwenye ile eneo la mwisho la ujenzi wa mashambulizi wanakuwa na watu almost watano na zaidi. Kwa sababu hata huyu kiungo mmoja wa kati atakuwa, timu ikiwa haina mpira atakuwa anasogea juu kuwa kama spare man, kwamba kuna muda watu wanataka kupasia pasi ambayo wanamtafuta mtu ambaye yupo huru, atakuwa yupo yeye anapokea mpira kwa sababu tayari mnakuwa mme overload hilo eneo. Kumbuka muda huo Esperance huku pembeni wana watu ambao wanaweza kukushambulia kwenye hizo space ambazo unakuwa umeziacha. Kwa hiyo ni riski kwamba tutashambulia, ikitokea tumepata goli itakuwa ni kitu kizuri, lakini kibackfire tayari inawezekana Esperance wakawa wanatafuta moments chache za kuwashambulia Simba kwenye counter attack, angalau kuiweka mechi katika mzania ambao utawasaidia wao kuweza kuchukua alama moja ama kuchukua alama tatu. Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba Simba dhidi ya Esperance hautokuwa ni mchezo mwepesi, kwa sababu wote wawili inawezekana wako na makosa, wana madhaifu yao kadhaa ambayo wako nayo wote wawili, hasa kwenye eneo la ushambuliaji, kwenye eneo la ulinzi. Kwa hiyo kisha kuta timu mbili zote ambazo zina madhaifu, basi inabaki kwamba nani ambaye ataweza kutumia madhaifu ya mwenzake. Hiyo ni mechi ya kwanza ya Esperance. Mechi ya pili dhidi ya Stade Malien. Katika hili kundi, mpinzani ambaye kwangu amenishangaza mpaka sasa hivi the way ambavyo anacheza, na kwangu anaweza akawa ni mpinzani mgumu zaidi kwa Simba ni Stade Malien. Ukimwangalia kwa jina unaona Stade Malien huyu Simba anaweza kujishindia kiwepesi.
Na hata wakati draw imepangwa, ukitazama kwa majina timu ambazo zilikuwa zinapewa nafasi kubwa pasi kutazama maajabu ya mpira ni Esperance de Tunis na Petro Atletico kutokana na historical background zao.
Na hapo wanaona basi Simba labda anaweza akamuondosha Petro kwa sababu Petro kuna huu muda hapa hivi kidogo kama msimu uliopita hakushiriki kabisa kwenye group stage.
Akatake over kidogo. Yani hakuwa katika nafasi nzuri.
Lakini huyu ndio mpinzani pekee ambaye ameweza kukusanya alama kwenye kila mchezo ambao ameucheza yeye na Esperance. Tofauti ni kwamba yeye ana alama tatu ambazo amezishinda. Ameenda Tunisia amechukua alama moja dhidi ya Esperance nyumbani kwa Esperance.
Mechi ya kwanza kabisa.
Mechi ya kwanza nyumbani kwake ameshinda dhidi ya hawa Petro Atletico.
Ameshinda dhidi ya Simba.
Ameshinda dhidi ya Simba nyumbani kwake. Ina maana tayari ana alama, ana michezo miwili ambayo ameishinda, tofauti na Esperance ambaye yeye amekusanya alama kwenye kila mchezo lakini ni alama tatu na alama moja moja. Ile yeye amechukua alama tatu, amechukua alama moja na leo namuona huyu hapa tena anacheza hivi, na kuna possibility pia hata huu mchezo the way ambavyo unaenda akapata chochote, yani akatoka na alama stoke mtupu. Kwa hiyo kama unacheza na timu ambayo ina uwiano mzuri wa kuchukua alama kwenye kila mchezo, jaribu kufikiria watakupa game ya namna gani kwenye huo mchezo ambao unaucheza. Kwa hiyo kwangu bado mimi nasalia pale pale, kitakachotokea kwa Simba hatuwezi tukarule out, kwa sababu kwenye football maajabu mara nyingi yamekuwa yakitokea na Simba huwa wanaonesha hayo maajabu mara nyingi, lakini kwenye kila mchezo ambao Simba sasa hivi watakuwa wanaucheza, Steve Barker pamoja na mashabiki watakuwa wanaombea wachezaji wao wawe na siku nzuri mno, kwa sababu
Na kwa mashabiki hapo Ahmed Ally kasema wale mashabiki lawama wabaki na lawama zao. Wao wanataka mashabiki wanaoenda katika dimba la Benjamin Mkapa, Estadio de Benjamin kesho, wahanikize na kuwapa morali wachezaji. Ni kwa nini lakini nafasi yao ya kushinda kwa namna gani? Twende tukaungane kwa mara nyingine tena na Ahmed Ally kusema kile ambacho kipo hivi sasa.
Kwa wale ambao bado wanaugulia matokeo ya mechi zilizopita, waachane nayo matokeo hayo, twende tukatafute matokeo mapya. Tumepoteza alama 9, twende tukatafute alama 9 zilizobaki, na hiyo inawezekana tukisimama thabiti. Mchezo wa kesho ni sawasawa na pain killer. Ni mchezo ambao unaondoa maumivu yote kwa wanasimba, ni mchezo ambao unasahaulisha yote yaliyopita, ni mchezo ambao unakwenda kutuzalisha upya wanasimba. Kwa wale wote ambao bado unajua Unajua mechi, unajua alikosa nafasi, unajua yale yote tunakwenda kuyasahau rasmi kesho. Kwa wale wote ambao bado wana unajua mechi, unajua alikosa nafasi.